Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema namna unavyoweza kuua ndoto za maisha yako wewe mwenyewe. Namna unavyoweza kuua ndoto za maisha yako wewe mwenyewe. Mara nyingi katika safari ya maisha kuna mambo ambayo tunafanya ndoto zetu zinakufa, lakini hatujui kwamba sababu ya kufa kwa ndoto hizo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo somo hili linaenda kutusaidia ili tuepuke kuharibu ndoto kwenye maisha yetu. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Namna unavyoweza kuua ndoto za maisha yako wewe mwenyewe. Watu wengi hudhani ndoto hufa kwa sababu ya adui wa nje, mazingira magumu au ukosefu wa msaada. Lakini ukweli mchungu ni kwamba mara nyingi ndoto hufa mikononi mwa mwenye ndoto. Ndoto ni kama mbegu. Ukiipanda na kuiacha bila maji, bila mwanga, bila ulinzi, itakufa hata bila ya mtu kuja kuing'oa. Vivyo hivyo, ndoto ya maisha yako ukiiacha bila hatua, bila kuchukua hatua, bila kuwa na nidhamu, bila kuwa na imani, ufa pole pole. Sasa tutakwenda kuangalia njia kuu nne ambazo mara nyingi huwa zina mchango mkubwa wa kuua ndoto za mtu kwenye maisha yake. Jambo la kwanza, kutokuchukua hatua. Unaposema nitafanya kesho, kila siku nitafanya kesho, nitafanya kesho, uwe na uhakika unazika ndoto yako taratibu, na hivyo kesho haitafika kamwe. Kwa hivyo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa uepuke. Jambo la pili, namna unavyoweza kuua ndoto za maisha yako ni hii: kukubali hofu ikutawale. Hofu hufanya uone kila changamoto inakuja kwenye maisha yako kama kizuizi. Na siku zote ukishaona changamoto kama kizuizi, ujue unaua ndoto za maisha yako taratibu. Hakuna hatua utakayochukua tena, na ndoto inakufa katika woga. Jambo la tatu, kukubali maneno ya kukatisha tamaa. Ukiamini kila anayekwambia huwezi, ukaamini kwamba huwezi, unaua ndoto yako. Ukiamini kila anayekwambia wewe haustahili kufanya kile au kupata kile, maana yake unapokubali unaua ndoto za maisha yako. Unapokubali watu wanapokuambia hauna nguvu za kutosha kukabiliana na jambo lile, jambo hili au kufika pale, unaua ndoto za maisha yako taratibu. Kwa lugha nyepesi, unapokubali ni sawa na kumkabidhi kalamu ya maisha yako asiyekupenda aandike mwisho wa ndoto yako. Jambo la nne, kukosa maono ya Mungu. Ndoto zisizo na msingi wa kimungu mara nyingi inapotokea dhoruba huwa zinakufa. Na Biblia inanikumbusha, inaniambia pasipo maono watu wacha kujizuia. Kwa hiyo sio rahisi kwenda mbali.
Utaua kile ulicho nacho kwa kukosa maono ya kimungu kwenye maisha yako. Biblia inatushauri kwenye kile kitabu cha Mithali 16:3, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Hii ni siri ya kulinda ndoto, kuiunganisha na mapenzi ya Mungu, kuchukua hatua kila siku, kutoogopa kuvunja, kutokuogopa kuta zinazokuja kwenye maisha yako. Kumbuka, hakuna aliye na nguvu kuua ndoto yako isipokuwa wewe mwenyewe. Shetani hawezi kuua ndoto zako, hawezi kuua ndoto yako isipokuwa umempa nafasi kwenye maisha yako. Linda ndoto yako kwa imani, kwa ujasiri na kwa kumtii Mungu. Omba, amini, chukua hatua. Ndoto yako iko hai. Usiwe muuaji wa ndoto ya maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.